Abana bafite imyaka 12.
Yo.
Uko agenda akura atarambuka niko agenda nyine yuma amera nk'uwumye akameba igiti.
Kwa kawaida tumezoea kuona mapacha wa aina mbili, wanaofanana na wasiofanana. Lakini vipi nikikuletea mapacha hawa? Je, unaweza ukawaweka kwenye kundi gani? Ni mapacha wanaofanana au wasiofanana? Kwa muonekano tu, kama endapo mmojawapo angekuwa yuko vizuri kiafya, basi ungeshindwa kuwatofautisha. Lakini kutokana na changamoto anazopitia, imepelekea utofauti baina yao. Hao unaowaona hapa ni mapacha, lakini kwa hali ya kuhuzunisha, mmoja ana muonekano wa kawaida, lakini mwingine anaonekana kama amezeeka. Lakini ukweli ni kwamba hawa ni mapacha kama kawaida, lakini ni mara chache sana kuweza kukutana nao, ambapo mmojawapo anaonekana mzee na mwingine ana muonekano wa kawaida, na hakuna anayeamini kama watoto hawa wamezaliwa siku moja.
Njyewe nitwa Mukayisenga Leonira.
Huyu ndiye mama wa mapacha hawa. Anasema watoto hawa ni mapacha na amewazaa kwa siku moja, na hii inamaanisha kwamba wote wana umri sawa. Ni lazima utagundua kuwa kuna kitu hakiko sawa, maana ukiangalia muonekano wa mmoja na mwingine unatofautiana na ni ngumu sana kuamini kama hawa ni mapacha. Anasema imemchukua muda mrefu sana mpaka kuwaaminisha watu kuwa hawa ni mapacha, lakini mpaka leo kuna baadhi ya watu hawaamini kama watoto hawa ni mapacha. Cha kushangaza zaidi, huyu anayebebwa ndiye Kurwa na huyu mzima ni Doto. Yaani namaanisha mkubwa ambaye ndo mgonjwa anabebwa na mdogo. Mama alitupatia muda wake na kutuelezea kila kitu juu ya watoto hawa.
Babyara ari babiri, gatoya arakura, gakuru ntiyakura.
Alibeba mimba kama kawaida na hakupata changamoto yoyote wakati wa ujauzito, na baada ya miezi 9 kutimia akajifungua mapacha. Wakati wa kuzaliwa wote walikuwa na afya njema, lakini ukuaji wa mmoja wa mapacha hawa haukuwa sawa, maana mtoto mmoja alionyesha utofauti mkubwa kwenye ukuaji na mwenzake. Wote hawa wana miaka 12, lakini ukimtazama huyu mmoja ambaye ni mgonjwa unaweza ukasema ni mtoto, lakini ukweli ni kwamba wote wana miaka 12. Kurwa anaonekana kama haendelei kukua, lakini Doto alikaa, alitambaa mpaka mwisho wa siku akasimama na kutembea, tofauti na dada yake. Kurwa hana uwezo wa kukaa, kusimama na wala kutembea, na amekuwa akiishi hivi muda wote. Mmoja amekuwa na akawa anasaidia shughuli mbalimbali za nyumbani, lakini mwingine kutokana na afya yake amekuwa ni mtu wa kuingizwa ndani na kutolewa nje, yaani hawezi kufanya chochote kile, na hiyo pia imepelekea changamoto kubwa kwenye familia hii. Na baadhi ya madokta ambao mama aliwafuata ili kuweza kujua shida ya mtoto wake ni nini, wameshindwa kujua nini tatizo. Mtoto huyu kadri siku zilivyokuwa zinazidi kwenda, ndivyo afya yake ilivyokuwa inazidi kudorora. Mwili wake ulianza kuonyesha dalili mbaya kama vile kukakamaa, miguu na mikono kushindwa kufanya kazi vizuri.
Bamujyanye kwa muganga batubwira yuko nta burwayi babona afite. Turamuvuza nyine biranga, uburwayi buranga, akomeza kugenda nyine agira ikibazo cy'ubumuga.
Baada ya kushangazwa kwa mwili wa mtoto huyu, aliamua kwenda hospitali. Lakini kitu kilichomvunja moyo ni kwamba madaktari wamempima lakini hawajaona shida yoyote kwenye mwili wa mtoto huyu. Walichosema wao ni kwamba mtoto hana ugonjwa wowote. Majibu hayo yalimuumiza kichwa sana, maana mtoto wake alikuwa akizidi kuendelea kuumwa kadri siku zilivyokuwa zinazidi kuongezeka, na hali hiyo ilikuwa ikizidi kumuogopesha kila siku, kwa sababu mama huyu hana pesa ya kusema msafirishe mwanae kwa ajili ya matibabu.
Kandi baratubazaga ngo dufite ubushobozi nyine, tukababwira ko nta bushobozi dufite.
Anasema kama endapo wangekuwa wana pesa za kutosha, basi wangekwenda hospitali kubwa zaidi kwa ajili ya vipimo. Lakini umaskini umekuwa ni kikwazo kikubwa sana kwenye matibabu ya mtoto huyu, na sasa hivi amekuwa akikaa kwa wasiwasi sana kutokana na maendeleo ya mtoto huyu, maana haonyeshi hali yoyote ya matumaini kwamba anaweza kuwa sawa. Kutokana ukuaji wa mtoto huyu imekuwa ni changamoto, basi imepelekea baadhi ya viungo vya mwili wake vishindwe kufanya kazi. Mapacha hawa wote wana miaka 12.
Kutokana na changamoto aliyokuwa nayo pacha mmoja, basi amekuwa akibaki nyumbani na Doto kwenda shule. Na sio viungo vyake tu kuwa na changamoto, bali hata kuongea anashindwa, ambaye anakwenda shule mpaka sasa hivi yuko darasa la 5. Na kama isingekuwa ugonjwa huu, basi wote wangekuwa wanasoma darasa moja na ingekuwa ni habari nyingine.
Hashize igihe kinini dafite nk'imyaka nk'itanu.
Mama anazidi kupambana na mwanaye ambaye hana hata uwezo wa kutafuna chakula, na kutokana na uchumi wake sio mzuri, anasema mara ya mwisho kumpeleka hospitali ilikuwa ni miaka 7 iliyopita, na wakati huo watoto wake walikuwa na miaka 5. Kadri siku zinavyozidi kwenda, mama huyu amekuwa akiogopa kulingana na afya ya mwanaye, maana hana jinsi, na hiyo yote ni kutokana na umaskini aliyokuwa nao, kwani angekuwa na pesa angeweza kumpeleka mwanaye kwenye hospitali kubwa zaidi kwa ajili ya matibabu. Anachoamini ni kwamba labda Mungu afanye miujiza juu ya afya ya mtoto wake.
Yewe baragusura, ariko igihe kiragera iyo bibaye nk'ukuriye nyine, igihe kiragera bakarambirwa nyine bakakwihorera, kubera ko biba bimaze igihe kinini.
Mwanzoni majirani walikuwa wakiwatembelea mara kwa mara, lakini kutokana na afya ya mtoto huyu haikuonyesha dalili za kuwa sawa na wao wamechoka. Lakini kipindi cha mwanzo walikuwa wanawatembelea na kuwasaidia kwa chochote walichokuwa nacho ili kuweza kupambana na maisha. Lakini kwa sasa imekuwa ngumu sana kupata wageni wa kuja kumwangalia mwanangu, hivyo pia hali kwetu inazidi kuwa mbaya zaidi.
Ko tubabwira ko nta bushobozi dufite nyine, kubera ko n'abandi bana nta kundi babaho nyine, nta bushobozi dufite bwamuvuza ngo n'abana babeho, nyine basi turabihora nyine turabireka.
Kutokana wana watoto wengine wa kuwahudumia, na ukiangalia hali ya maisha kwenye kijiji hiki ni ngumu mno, imemuia vigumu kupata dawa kwa ajili ya mtoto wake, na ndio maana ameamua kuomba msaada kwa watu ambao wanaweza kumtazama na kumuunga mkono kwenye janga hili alilokuwa nalo. Na anasema kama endapo watu watajitokeza na kumsaidia kuweza kupata pesa kwa ajili ya matibabu ya mtoto wake, basi atafurahi sana. Pia umaskini waliokuwa nao anasema kwamba umepelekea mpaka mtoto wake kuwa na kwashakoo, kwani kwa kumwangalia tu utagundua ni jinsi gani afya yake imezidi kuzorota kutokana na ukosefu wa chakula. Kutokana na tatizo la kiafya alilokuwa nalo kijana huyu, hata kuwasiliana naye imekuwa ni changamoto, na hauwezi kujua kwamba ana hasira au amefurahi, ana kiu au anataka kwenda chooni. Hivyo mama huyu analazimika kumkagua kila mara kuweza kuhakikisha mwanaye anakuwa safi. Mama huyu anahitaji msaada kwa ajili ya matibabu ya mwanaye, lakini wakati huo huo akiwa anasubiri matibabu hayo, mwili wa kijana huyu hali yake inazidi kuwa mbaya. Kadri siku zinavyozidi kwenda, ndivyo mwili wake unavyozidi kukakamaa kama mti, na hiyo inapelekea baadhi ya viungo vyake vya mwili kutokufanya kazi kwa ufasaha. Kama umeguswa na mama huyu, unaweza kuwasiliana naye direct kupitia namba ya simu ambayo tumekuwekea kwenye maelezo ya video hii na kwenye comment ya juu kabisa. Kila kitu kwenye maisha kinatokea kwa sababu, na sababu hiyo anayejua ni Mungu pekee. Jukumu letu sisi ni kumwamini yeye pekee na kuamini kwamba yeye anajua mlango wa kutokea juu ya changamoto tunazopitia. Tukiwa kama wanadamu, matatizo ni sehemu ya maisha, japokuwa hatutakiwi kuyatarajia sana, lakini kutokea hayana budi. Hivyo tunachotakiwa kufanya ni kuamini kwamba kila changamoto inayokuja kwenye maisha yetu ina sababu yake na mlango wa kutokea, na kadri giza linavyozidi kutanda ndivyo nuru inavyokaribia kuchomoza. Asante kwa kutazama, na hii ni Afrimax Swahili. Usisahau kucomment, kulike na kusubscribe ili uwe wa kwanza kuweza kupata video zetu. Asante.